Ah, blaza.
Ah, blaza kwema.
Kama kawa.
Sana ndugu yangu.
Mnyama tu.
Kwema kabisa.
Ah, sasa mimi blaza hapa kiukweli yani umeadimika sana kwanza. Yani kwanza kabla sija kuingiza kwenye swala langu na nimekutafuta kinoma, yani nimekutafuta. Nikasema mjanja wa huu mtaa yuko wapi, kapotelea wapi?
Ah,
Kumbe tuko tena umetulia tu hapo kwenye kamsingi kako.
niko tu hapa nimetulia. Niambie kwanza, mbona umekonda sana ndugu yangu, afu kidogo maisha naona kama umekuwa huonekani mtaani kabisa.
Ah, yani hapo yani hapo ndo nilikuwa nakuja sasa.
Eh,
Yani mimi kiukweli sawa.
niambie.
Yaani magumu kinoma.
Kiaje sasa ndugu yangu?
Yaani magumu nilionayo yani hapo huwezi ukaamini hapa nilipo sawa. Namuuguza mamangu yuko hospitali mpaka sasa hivi yani sielewi namtoaje. Umeona?
Mm.
Alafu mimi siwezi kuwa na vitu vya thamani ndani. Sawa, alafu mama yangu anaumwa hospitali inakuwa uongo na huo sio unyamwezi kabisa. Sawa.
Mm.
Kwa mimi nikaona angalau niuze sasa vitu nilivyo navyo ili niweze kumhudumia mamangu. Sawa. Sasa ndio maana siku zote nilikuwa nakutafuta Mnyamwezi, nikajua utakuwa umeuza mang'ombe hapa Msukuma. Huwezi ukakosa. Na mpaka umenyanyua kamsingi aka ghafla. Siwezi yani siamini kwamba unaweza ukakosa eti hela ya kunipatia ili nikamtibu mama yangu.
Eh,
Ndio maana nimekuja hapa na simu ili niweze kukupatia hiyo simu angalau uninanilii unisaidie tu hiyo hela kidogo ambayo tunaweza tukaipata.
mm.
Kwa kumsaidia mama, maana mamangu anadaiwa kama laki, yani 200,000 tu pale. Sawa.
Kwa kuwa wewe ni ndugu yangu, mimi nitakusaidia usiwaze kabisa.
Eh, kwa hiyo mimi nimejichanga changa pale, imebaki hela kidogo tu kama 100,000. Na mimi nahisi hilo swali linaweza likaisha tu, naweza nikaacha hata hapa kitu bondi. Hii hapa simu hii unipe tu hela kadhaa. Maana mimi nimepeleka tu kama 100,000 ya kumpeleka mamangu hospitali. Kwa hiyo ukinipatia kama 150 hivi, hiyo 50 kana nisaidia saidia kwenye mambo mengine, itakuwa safi kabisa.
Yaani sasa ndugu yangu, simu hii si yenyewe kabisa.
Yaani hii ni OG kabisa.
Sije ukanipiga ukaniingiza.
Ili tambo la kwenda blaza, wewe mimi nikupigia sana ndugu yangu familia kabisa na kujua Msukuma.
Sawa, lakini sasa mimi na 100,000.
Ah, na wewe nyanda na wewe si mbona sasa kufeli nyanda.
Nakwambia tu kweli ndugu yangu, nisikubebebebe eti 150 sijui nini. Nakwambia tu nilionao cash kabisa. Wewe ni ndugu yangu, siwezi kukudanganya.
Wewe si umeuza mang'ombe.
Sawa, nimeuza mang'ombe, si unajua hela zingine zinakuwa na kazi kama si unaona msingi nini haka bado natakiwa niagize tofali, mawe yenyewe unaona ameisha tofali zenyewe si unaona.
Sema sio shida sawa. Mimi nipe tu hiyo kilo. Alafu tuone tu nikamsaidia mama yangu akipona, kama nitaipata hata kilo yako nitakurudishia.
Eh, sasa sio na shaka kabisa.
Eh.
Sasa twende tu nikakupe mzigo wako, nakupa, tunaenda kuchukua humo ndani mara moja, chapu kidogo.
Mimi naona tusipoteze muda maana si unajua.
Eh, tuondoke kabisa sasa.
Ah,
Twende sasa nikakupe mzigo wako yangu.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo afande.
Marahaba, karibu.
Asante. Afande, nimekuja hapa na matatizo. Nimeibiwa simu yangu, simu yangu imeibiwa.
Umeibiwa simu.
Ndio,
Kwanza sijajua nazungumza na nani. Cha kwanza utakiwa ujitambulishe jina, mimi naitwa fulani, nimekuja hapa kwa shida hii na hii na hii. Sasa ukisema kwamba mimi nimeibiwa simu, siwezi kuandika taarifa ya kwamba mimi nimeibiwa simu. Sio, unaelewa?
ndio. Afande, mimi naitwa Bravo. Ninatokea pale mtaa wa Apple. Nimeibiwa simu yangu tarehe 23 Jumatatu ile iliyopita. Ndio maana nikaja hapa afande, naomba unisaidie.
Tulia. Okay. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Bravo.
Na ninatokea katika mtaa wa Apple. Nimeibiwa simu yangu mnamo tarehe 26 Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumatatu, nakumbuka hivyo.
Uliibiwa simu.
Ndio, na nimeongea na mwenyekiti akaniambia nije kwanza kwako hapa nipate utaratibu kwanza kwako ili niweze kurudi kule.
Uliibiwa simu katika mazingira gani?
Simu nilikuwa nimeiweka dirishani
Dirishani, ndani au wapi?
ndani, ilikuwa ni nyumbani ndani.
Kazini au wapi? Nyumbani.
Ndio.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nilikuja kurudi sikuiona, lakini niliona kuna kijana anaishirizia na sinki atakuwa ameiba.
kwa hiyo wizi, si ndio?
Ndio, wizi wa simu.
Umesema uliibiwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 26
26 mwezi
mwezi wa 9,
9.
ilikuwa siku ya Jumatatu.
Sasa
Ndio.
wizi, matatizo ya wizi wa simu sasa hivi ni mengi sana, lakini hapa sisi tuna vitengo maalum, elewa.
Ndio afande. Ndio.
Umekuja kutoa taarifa za kupotelewa na simu, yaani umeibiwa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa itabidi hili swala nilipeleke katika kitengo husika
Sawa, nitashukuru.
ili kusudi simu yako iweze kufuatiliwa. Ila kingine ambacho tunachokuomba ukarudishe line ambayo iliyopotelea na ile simu, uende kama ni mtandao ambao unaotumia unaujua, uweze kurudisha ile namba ili kusudi iwe rahisi sisi kukupata wewe.
Sawa.
Unaweza kunitajia namba ambayo ilipotea pamoja na simu?
Ndio.
Ngapi?
07 10 26 98 09.
Okay. Sasa kafanya hivyo kama nilivyokuelekeza hapa ili kusudi tuweze kukupata kirahisi, na pia kinachotakiwa kufanyika, email za hiyo simu iliyoibiwa unazijua?
Ndio. Ndio, nazifahamu.
Unazifahamu?
Ndio.
Box la hiyo simu na risiti uko nazo?
Ndio, nazo.
Sasa nitahitaji baadaye, ama kama utaweza kwenda na kurudi, uende ulete hiyo box ili kusudi tusaidie kufuatilia kiundani zaidi, kwa sababu ile email tutahitaji.
Sawa.
Sawa?
Sawa afande.
Ninadhani nitawapigia kitengo husika. Ninaona pia kuna kijana ambao tukampata ni afande pia, ni afande ambao yupo katika hicho kitendo cha ufuatiliaji wa mambo ya simu IT, yani namaanisha IT.
Sawa afande.
Sasa acha tuone kama atakuwa yuko ofisini humu ili kusudi tuweze kufanyaje, tuweze kujua hili tatizo analimudu vipi.
Nitashukuru afande.
Sorry. Yes, afande. Nilikuwa kuna changamoto moja hapa imejitokeza. Kuna mtu nadhani ameibiwa simu ndani ya siku kama 5 zilizopita. Kwa hiyo ningependa sana kama upo ndani ofisini humu, kama upo ndani, yes, uweze kufika hapa ofisini kwangu ili kusudi niweze kukabidhi hili tatizo uweze kujua unalimaliza vipi. Na pia nimejaribu kumwambia afuatilie vitu maalum aje navyo, yani kiwa box na list yake, ili kusudi tujue kama anasaidiwa vipi katika kuifuatia kwenye location ya simu. Sijui itakuwa inawezekana kwa leo au kesho. Basi hebu naomba nikuone ofisini kwangu, naomba nikuone kwa sababu hata mhusika bado hajatoka, naomba nikuone. Asante sana. Sasa
Ndio.
nadhani unaweza ukatupa muda kidogo kama wa dakika 5 hivi, unaweza ukatoka toka ka reception kidogo, ili kusudi aje nijaribu kumueleza situation nzima iliyopo hapa.
Ndio.
Lakini hakikisha taarifa ulizozitoa ni taarifa ambazo zina ukweli ndani yake.
Zina ukweli afande. Naomba tunisaidie.
Nitashukuru sana. Basi sawa.
Asante afande.
Karibu tena. Nifungie mlango wangu.
Sawa afande.
Karibu.
Afande.
Karibu afande. Karibu.
Afande Zamida tena.
Salamu, habari za mdau?
Kwema kabisa.
Kwema, karibu.
Asante. Sasa nimeona nije na vifaa kabisa ili tulimalize hili swala.
Utakuwa umefanya vizuri.
Hili swala mbona linaisha kabisa. Kwa hiyo vifaa vyake viko wapi?
Shida ni kwamba
Hebu naomba nicheze kama anaweza akapatikana huu muda hapa tulimalize hili swala.
okay, shida ni kwamba hajaja na box la simu wala hajaja na email ya simu hana.
Sawa.
Ila amekuja kutoa taarifa na kupata utaratibu kwamba kinatakiwa nini kifanyike ili kusudi. Yaani ana mambo ya simu afande, kwa kweli sometimes yanaumiza kichwa. Yaani box hii na nini imejaa, hii counter imejaa simu simu simu. Yaani inafikia tu afande mpaka anaumiza kichwa.
Tufanye kitu kimoja sawa, tunaona tunapoteza muda. Hebu mpigie simu kwanza tuone kama amefika wapi ili tulimalize hili swala. Maana kuna kazi nyingine.
Sidhani kama atakuwa ametoka. Nimemwambia akae reception, nitamuita. Kwa sababu namba alionayo ndio iliyoibiwa na simu. Nimemwambia asitoke kabla ya yote, kabla sijampa majibu.
Umesema kwamba umemwagiza vitu. Sasa tena unasema kwamba
Yaani nilimwambia anatakiwa aje na vitu, lakini kabla hajatoka anatakiwa apate utaratibu kamili kutoka kwako. Umeelewa afande?
huyu ndio huyu aliye hapa nje.
Ye yuko hapo nje, yupo hapo nje.
Ngoja basi nimuite tu tumalize hili swala.
Yupo hapo nje. Tapendeza.
Chapu kidogo. Maana ndio huyu.
Ya ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo.
Mtu hawezi akasahau vitu muhimu kama email. Lazima atakuwa na kichwani mpaka kuja kushtaki, maana yake mtu anakuwa labda amejipanga.
Ya ndo huyo.
Pita ukae.
Asante afande.
Unapita ukae kwa sababu tulikamilisha hili swala chapu kidogo.
Sawa afande.
Ninachoomba hapo niandikie email hapa. Email hiyo ya hiyo simu yako.
Mimi
Andikia hapo, sawa? Chap chap. Sasa hivi tusije tukasumbua watu.
sahihi kabisa afande.
Sasa hii
Sahihi kabisa.
yaani ukikosea hata kidogo ujue tutakuweka ndani.
Na nini kabisa.
Ongea kwa sauti ya upole. Alafu mtu tukoroge uone.
Afande, mimi nahisi nimemaliza.
Okay.
Afande, wakiwa kuipata upo lakini afande.
Kwa kama unavyoona, tunafuatilia.
Sawa afande.
Baada ya uwe na uhakika tu na kile ambacho tunakisema hapa.
Nashukuru sana. Inaonekana sio mbali.
Inaonekana maeneo haya.
Na
Piga
afande,
naona kama hebu ngoja.
ndio.
Twende mdogo mdogo. Kama inasoma huko. Twende. Kwa nini nasoma kwa huyo mtu?
Afande, umesema ni maeneo haya?
Tulia basi, sio hii ni kazi yangu mimi.
Sawa afande.
Nakuja humu ndani. Oa mister. Habari?
Karibuni kabisa kuliko.
Asante. Kwema kwema kabisa.
Karibu kabisa.
Uko poa?
Uko poa.
Okay.
Tuliko kabisa.
Asante bwana. Sasa bwana,
Ndugu yangu.
Samahani kama tutakuwa tumekuingilia au tumekukwaza.
Ah, bila samani kabisa na wasikilize. Najua sisi tumezaliwa taifa moja, kwa hiyo ni ndugu.
Vizuri, vizuri kwa kutambua hilo. Bwana, tuko hapa sisi, kuna kifaa kinasoma kitu hapa.
Kifaa gani tena ndugu yangu? Na haya ni maeneo yangu yote.
Nadhani unajua kusoma ramani, si ndio? Bwana, sisi tumefika hapa, kuna kifaa kinasoma hapa kwako. Hivi unatumia smartphone?
Kifaa gani? Natumia.
Naweza nikaiona tafadhali?
Ah, bila shaka ndio hii afande.
Okay.
Kwani kuna changamoto ipi afande?
Ah, changamoto hamna. Maana isi okay. Si unaniamini lakini?
Amini kabisa.
Okay. Naomba nimpe kidogo simu. Hebu tembea kidogo. Tembea kidogo. Kama itakuwa yenyewe. Ah, rudi. Rudi, rudi, rudi. Okay. Mimi naitwa Afande Denis. Kutoka kituo cha kati hapo. Ah, unayemwona hapa, shika hiki kifaa. Unayemwona hapa ameibiwa simu. Na simu tumeifuatilia mpaka hapa kwako. Na hiyo simu ulionayo nitasubutu kusema mpaka sasa sio ya kwako.
Sasa afande, hapo unaponiambia masuala ya wizi unanifanya na tahamaki kabisa.
Sijakwambia mwizi. Sijakwambia mwizi.
Ndio tunakuelekea afande, sina haraka.
Usinipeleke huko, mimi sijasema.
Nakuwa
Ukisema kwamba useme kwamba nimekwambia mwizi, ina maana ningekuwa nishakuweka chini ya ulinzi tayari.
sawa, kwa kuwa mimi ni mtu mzima bana na najielewa. Bana, hii simu unaponiona hapa, simu niliuziwa.
Na nani?
Kuna ndugu yangu mmoja alikuja ananilia shida sana, alikuwa kwamba na mama yake ni mgonjwa.
Kwamba
Unaona? Akawa ameniuzia kwa maelewano yake yale pale tulivyokuwa tumeelewana, akawa nimempa nini cash. Ikawa hatimaye risiti sikupewa afande.
alikupa risiti ya hii simu? Unanunuaje kifaa kutoka kwa mtu eh? Bila risiti? Box la hiyo simu uko nalo?
Sina hata box lenyewe. Ninavyoongea nilinunua kwa mtu afande. Ni kwa mtu, sio dukani, kwa mtu.
Huyo uliyenunua unamjua?
Namjua kabisa afande, naweza nikawapeleka mpaka anapoishi.
Unaweza kutupeleka?
Lakini sasa
Itahitaji iwe hivyo,
sawa afande.
kwa sababu hicho kifaa tumeshakukamata nacho wewe.
Sasa kama hii simu kama hii simu kweli ni ya nani, basi mimi nikukabidhi wewe.
Ah, hapana, huwezi ukanikabidhi kitu ambacho tayari kimeonekana kina changamoto hiki.
Afande, mimi nakuamini wewe.
Taratibu, taratibu, taratibu. Hicho ni kifaa ambacho amekamatwa nacho mtuhumiwa, siruhusiwi kukishika au kuondoka nacho mimi. Haya, tumefika kule, umenigeuka, hiyo simu sio yako.
Basi twende twende tuanze safari.
Haya,
Unanifunga pingu au tunaenda hivi hivi?
ukitaka kwa nguvu utafungwa pingu, lakini kama utakili sheria tutaenda taratibu tu kwa upole kabisa.
Basi twende. Twende afande, kesi imeisha, twende.
Okay.
Sawa vijana bana.
Na nyinyi kuna muda mfikia hatua msiwe mna, hata kama mtu unamjua, omba risiti ununue kitu ambacho ni halali zaidi.
Vijana bana.
Ha? Haya, vijana natakiwa muwe makini sana, mnanunulishwa vitu, mnauziwa vitu ambavyo hata havina maana. Mwisho wa siku ndio mnaingia hivi. Ipo wapi simu? Mwenye simu inabidi urudi, maana huenda kuwa nakufahamu
Ndio afande. Lakini na kuipata.
wewe. Rudi, unaweza kuipata nini?
Sawa afande.
Wewe simu umeshaiona au una maswali mengine?
Bora kabisa nimekuona ndugu yangu.
Ni aje familia
Fresh tu familia ni aje, lakini ndugu yangu kwema.
kama kawa alipona bana mama ni mzima kabisa.
Hivi mama alipona? Yupo kabisa nyumbani. Na wewe sasa kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ukaniona mimi zezeta pote nazo ukaniuzia simu ya wizi.
Kitu gani? Mimi mwizi, yani mimi kuibia simu, mimi nimekuja.